Moja kwa moja ni kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Na itakumbuka kwamba jiji la Arusha ndilo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wengine wamekwenda mbali zaidi na kuliita jiji hili au kulibatiza kuwa ndilo Geneva ya Afrika. Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika jengo hili jipya la Pap Tower au Pap House, jengo ambalo ni jengo la Posta Afrika. Uwepo wa majengo ya namna hii umetajwa kuongeza nakshi nakshi, lakini na sifa ya jiji hili la kitalii na pengine kutalipamba zaidi ya hapa lilipokuwepo.
Jengo hili linawakilisha, kwa sababu jengo linajieleza lenyewe, ni jengo la kisasa. Kwa hiyo vitu vingi vitakuwepo hapa na watu wengi watakuwepo hapa, nchi mbalimbali zitakuwepo hapa, utalii utaongezeka na watu mbalimbali watakuja na fursa zitakuwepo kwa wazawa na watu mbalimbali watapata ajira hapa.
Macho na masikio yaliyo wengi kwa sasa yamejielekeza kutoka pande hizi za Chuga pindi tu jengo hili litakapozinduliwa, na tumedokezwa ni Mheshimiwa Rais atakuja kuzindua jengo hili kutokana tu na umashuhuri wake. Umesikia rais anakuja kuzindua hapa?
Ndio, ni Rais wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakuja hapa tarehe 2 kwa ajili ya uzinduzi wa jengo hili.
Na tarehe nayo kabisa.
Na tarehe tunaye kabisa, kwa sababu sisi ni majirani. Tunajisikia fahari kwa sababu ni jengo la kisasa, ni jengo ndefu kuliko jengo lolote hapa mjini Arusha, na ni jengo ambalo litavutia na kupendeza mji huu. Litakuwa na ukumbi za kutosha na zitakuwa na shughuli mbalimbali, na sisi kama wafanyabiashara wa teksi hapa tutafaidi kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu kuna wageni watakuja, kuna mikutano itafanyika hapa, na mji wetu utapendeza na biashara utafanyika, uchumi utakuwa na mzunguko mzuri.
Wakazi wa jiji la Arusha hao wakionesha tumaini jipya kwa kuwepo kwa majengo ya viwango kama haya.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.